Tunataka ifikapo mwisho wa mwezi huu tuwe na majibu ya kudumu kuhusiana na masuala ya vifurushi na bando. Kwa hiyo wananchi wavute subira kidogo, sio swala la kutoa kauli leo na kesho yanabadilika. Ni lazima tuende tukaangalie, tukae na yale makampuni, tuangalie jinsi gani hatuathiri mapato ya kampuni, hatuathiri mapato ya serikali, lakini vile vile hatumuathiri mwananchi. Kwa hiyo lazima haya maeneo yote twende tukakae tuyaangalie vizuri pasipo kukaa na kukurupuka. Tunataka majibu ya kudumu, na hili niwahakikishieni Watanzania, hili tunaenda kulifanyia kazi. Pamoja na nia njema ya serikali kuboresha mawasiliano, bado tuna shida kubwa sana ya watu wanatumia mitandao vibaya, kufanya utapeli, kukashifu watu, kutukana watu. Na hili nitaka nitolee rai kwamba mwananchi, mtu yeyote asikupigie simu akakupa maelekezo akisema ametoka katika kampuni ya simu wala TCRA wala TTCL, akikupa maelekezo ya nini kubofya na kubofya ili katika simu yako. Hili nataka nitoe rai kwa sababu watu wengi wanaibiwa na watu wasiokuwa waaminifu. Kwa hiyo nitoe rai kwa jamii kuhakikisha kwamba mtu yoyote asipokee maelekezo yoyote yale kuhusiana miamala yake na kupewa maelekezo kupitia njia ya simu. Ni njia sahihi, ni vizuri kwenda kwenye vituo ambavyo vimesajiliwa na vinapotambulika vya makampuni ya simu, na tunataka tuimarishe mifumo ya mawakala wa simu ili kuweza kuwabaini na kuwachukulia hatua wale mawakala ambao sio waaminifu. Na tutaanzisha kampeni sasa ya wale wote ambao wamekuwa wanatoa lugha za matusi na kukashifu watu na kufanya utapeli kwa njia za mitandao. Na tumeshaanza, tumeshakamata genge kubwa tu la watu 17, muda wote tutapandisha mahakamani. Wamekuwa wanaongoza genge la uhalifu, walikuwa wamejificha kule Morogoro. Tumewakamata na mitambo yao, tutawachukulia hatua na tutaendelea kuwachukulia hatua wengine. Katika dunia ya tehama huwezi kujificha, unaweza kukimbia kwa muda, lakini tutakukamata tu. Kwa hiyo na mimi nataka nitoe rai kwa wananchi ambao wanatumia hizi huduma. Jukumu la serikali ni jema tu kuwajengea mazingira wezeshi tuweze kutumia mitandao hii kwa wema. Lakini katiba yetu inatoa fursa ya kukosoa serikali kwa lugha ya staha. Nikosoeni mimi waziri wenu, mkosoeni yoyote kwa lugha ya staha, ni haki yako ya msingi. Lakini lugha za matusi, kashfa, kejeli hatutazivumilia, na tutaanza kampeni kali. Na hii nataka nitoe rai kwa wote wanaotumia mitandao ya jamii kuhakikisha kwamba wanazingatia haya maelekezo ambayo tunatoa. Na baada ya hapa sasa hatutakuwa na msalie mtume kwa watu wote ambao wanakuwa wanatumia matumizi ya haya ya internet na mitandao ya jamii kinyume na taratibu. Na niwakumbushe kwamba tuna sheria ziko wazi tu, zipo sheria za nchi ambazo zinasimamia hili. Sasa tusije tukaanza kulaumiana wakati na sisi tunasimamia na kutekeleza hizo sheria. Na sheria ni msumeno, itakata tu.